Ikiwa ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, pamoja na mambo mbalimbali yakiwa yameendelea huko nyuma na baadhi ya maneno ya Watanzania waliokuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba wachezaji wa Watanzania huwa wanakuwaga wanaingia uwanjani lakini bima wanakuwa hawana. Sasa leo ikiwa ni siku rasmi kabisa, rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF Wallace Karia pamoja na Benki ya Biashara Tanzania, Bank ya NBC wamesaini mkataba wa makubaliano kwa ajili ya bima maalum za afya kwa wachezaji wa ligi kuu ya NBC Premier League, wataalamu wa mabenchi ya ufundi pamoja na familia zao, baba, mama na watoto wawili watakuwa wamejumuishwa ndani ya hiyo bima. Sasa kazi ni kwao wachezaji wa Tanzania waweze kuikimbilia hii fursa. Lakini ukiachana hilo pia TFF nao pia wapo karibuni kuweka mkataba au kusaini mkataba na mambo ya maliasili na utalii hapa Tanzania. Sasa wizara inayojihusisha na masuala ya utalii na maliasili kwamba wapo mbioni kuweka mkataba ili zile bidhaa au zile mambo ya kiutalii waweze kusambaza hapa Tanzania. Na unafahamu kwamba ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi ambazo pendwa, zinazoangaliwa na ambazo zinazofuatiliwa huko Afrika. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wachezaji wetu hapa Tanzania na vile vile ni fursa pia kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF kwamba ligi sasa inaonyesha dhahiri kabisa ligi inaweza kufuatiliwa na watu wengi sana. Na ukienda kwa upande wa bima kwa wachezaji wetu Tanzania kwamba kila mchezaji anatakiwa akate bima inayowajumuisha baba, mama na watoto wawili. Kwa hiyo hapa niseme tu kwamba fursa hii inajionyesha dhahiri kabisa wachezaji wa Kitanzania waweze kujifahamu na waweze kujitambua kwamba hii ni fursa, waende kukata bima ili mwisho wa siku watu wawe salama kabisa. Maana utakuta kuna kipindi wachezaji wanauguliwa na wazazi wao, watoto wao, lakini wanashindwa kabisa kukidhi zile fedha ambazo wanazozipata huko kwenye mpira zinakuwa akikidhi hayo mahitaji yao. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wachezaji wetu wa hapa Bongo na vile vile ni fursa kubwa sana ziende kwa chama cha mpira Tanzania.